Kufuatia ziara ya mkuu wa wilaya ya Korogwe Mheshimiwa Basilla Mwanukuzi aliyoifanya siku ya Jumatano tarehe 25 mwezi wa 8 2021 akiambatana na kamati ya usalama wilaya ya Korogwe katika miradi ya ujenzi wa jengo la utawala na hospitali ya wilaya Makuyuni, ambapo ujenzi wa wodi tatu pia unafanyika na kutoridhishwa na usimamizi wa miradi hiyo.
Nani ndio yuko responsible? Nani ndio kusimamia hiyo? Sasa huku DC kuna shida gani?
Kwa nini mnaendelea
Kuna rangi. Mbona double standard? Eh? Ndio hivyo kweli. Sasa hii inakuwaje complete na hii milango? Yaani kwa sababu hii ndio nilichokiona kote. Hakuna hata sehemu tunasema basi wameanza bado hawajakamilisha. Lazima ujue kitu gani kinaenda kwenye jengo lako kabla hujatoa payment. Kwanza kabla hujachagua kwamba huyu ndio mzabuni. Lazima unapata flash door kweli, ushaona flash door. Lakini flash door zinahitaji quality ya. Lazima tuwe na uchungu na hizi hela zinazokuja, zinakuja kwanza kwa ufinyu, lakini kwa watu wanaohitaji, na tunatarajia sisi ndio tumepewa jukumu la kusimamia. Tusimamie kwa uchungu. Lakini carelessness, unaridhika, unaletewa mlango, uko vipi, uko vipi, una authorize payment, una nini? This is poor. Hii milango yote hii haifai. Kesho tupate details za kutosha na taarifa ya kutosha itakayoridhisha. Otherwise kisiendelee kitu kingine chochote. Lazima mrudi muanze sasa, badala ya estimation, kwa sababu ni hela zimeshakuja, you go to reality. Ndio maana kamati inatakiwa ikae, mna compare bei. Sio tu mnajenga jengo mmemaliza, madude yanaporomoka na nini na nini, ni hasara. Kama watu wanaosimamia kweli wamepewa hela, lazima warudi sasa kama kamati iangalie bei ya sokoni. Haturudi tena kwenye BOQ tu, kwa sababu hela tumeshapewa. Lazima turudi kwenye reality, bei ya sokoni ni shilingi ngapi? Wazabuni wanakuja, wazabuni wengi, mzabuni upi tunamchagua ili atupe the best price possible, kwa sababu tayari tuna minimization ya bei.
Mheshimiwa mkuu wa wilaya baada ya kikao cha ndani cha kamati ya usalama wa wilaya, kamati zote za ujenzi na mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Korogwe ameagiza kukamatwa na kuwekwa ndani kwa wakuu wa idara mbili ambao ni mkuu wa idara ya mipango na takwimu akiwa ni mwenyekiti wa kamati ya manunuzi Yasin Msangi na mkuu wa idara ya manunuzi ambaye ni katibu wa kamati ya manunuzi Gregory Matandiko kutokana na tuhuma za ubadhilifu wa fedha za serikali na kukiuka taratibu za manunuzi katika miradi hiyo. Aidha, mkuu wa wilaya ya Korogwe Basilla Mwanukuzi ameagiza kuondolewa mara moja kwa wakuu hao wa idara kusimamia miradi hiyo pamoja na kumwagiza mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Korogwe kuvunja kamati zote na kuteua wajumbe wapya katika kamati hizo. Mheshimiwa mkuu wa wilaya amemwagiza kamanda wa TAKUKURU kuanza kufanya uchunguzi wa suala hili kunusuru fedha za serikali zinazoibiwa na baadhi ya watumishi wasio waaminifu. Katika hatua nyingine, Mheshimiwa mkuu wa wilaya ameagiza kusimama kwa shughuli zote za ujenzi wa miradi hiyo kwa kipindi cha siku 14 ili kujiridhisha na matumizi ya fedha zilizotumika hadi sasa katika miradi hiyo.
Nikiripoti kutoka Nchi Yetu TV, Gamba Yambi, Korogwe.